Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mulipo. Happy weekend. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Nikope lako sikio niweza kukumegea yale ambayo yanazidi kuendelea katika taifa lako la Kenya. Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua mnamo siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2024 aliweza kuboycott kuenda katika uwanja wa ndege wa JKIA kisha aweze kumkaribisha Rais William Ruto kuja hapa nchini baada ya Bwana Ruto kuelekea upande wa Egypt, mahala ambapo alikuwa anaandaa kikao cha kuweza kupatanisha taifa la Sudani. Rais Ruto wiki nzima alikuwa upande wa South Korea, akatoka South Korea akaelekea upande wa Egypt. Sasa kutoka upande wa Egypt aliweza kurejea hapa nchini mnamo siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 6 asubuhi, lakini Rigathi Gachagua aliweza kukosa kuelekea katika uwanja wa ndege kumwelcome Rais William Samoei Arap Ruto. This is the second time Rigathi Gachagua is boycotting to welcome his boss back to the country. Mara ya kwanza Rigathi Gachagua aliweza kurefuse, aliweza kukataa kwenda kumkaribisha Rais William Ruto kipindi ambapo alikuwa anatoka Marekani kwenye ziara yake rasmi ama ukipenda state visit. Mara ya pili imeweza kutendeka mnamo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2024. Je, ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha Riggy G kukataa kwenda kumwelcome back Rais William Ruto kuja katika taifa letu la Kenya? Kuna huyu mwanahabari wa State House mwenye anaitwa Hilltech Media, yeye ndiye aliweza kutuambia kwamba Riggy G alikataa ama hakuweza kuelekea upande wa JKIA kumkaribisha Rais William Ruto. Kile ambacho kiliweza kumkaribisha ni magari pekee. Jinsi ambavyo unaona hapo, Hilltech Media mwanahabari wa State House akaweza kusema hivi: President Ruto landed at JKIA and straight away to State House. No reception. Kuweza kuangalia hapo ni magari, msururu wa magari na wale wanahabari wa State House, wale ambao wanapiga picha pamoja na kuweza ku live stream events zake Rais William Ruto. Kuna huyu mwenye anaitwa Vini Chepkwony, ndiye mwanahabari wa kupiga picha zake Rais William Ruto, hizo picha ambazo unaziona hapo. You know, ladies and gentlemen, hii sio njia Rigathi Gachagua alikuwa amezoea. Gachagua tangia walipoweza kuingia mamlakani, hata William Ruto aweza kurudi hapa nchini saa 6 usiku, utampata Gachagua akiwa katika uwanja wa ndege kuweza kumwelcome Rais William Ruto katika taifa la Kenya. Hata kana kwamba Rais Ruto anatoka nchini Kenya mwendo wa saa 6 usiku, Naibu Rais Rigathi Gachagua lazima aweze kumsindikiza Rais William Ruto. But ladies and gentlemen, why did Rigathi Gachagua boycotted to welcome back President William Ruto? Wengine wataniambia kwamba mnamo siku ya Jumamosi Riggy G yuko katika kaunti ya Kericho. But ladies and gentlemen, Ruto aliweza kurudi mwendo wa saa 12 asubuhi. Rigathi Gachagua maybe aliweza kutoka saa 2 saa 3 hapo akaweza kuelekea upande wa Kericho mahala ambapo yuko na hafla. Je, ni sababu gani hizi ambazo ziliweza kufanya? Lakini kabla hatujaweza kuangalia hizo sababu, wacha tu niweza kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako 1 2 3, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Kisha fanya hivyo, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hewani. Tuambie eneo ambalo ulipo, kama uko +254 tuambie mkoa, kama upo nje ya taifa la Kenya naomba uweze kutuambia taifa ambalo upo, mahala ambapo unazidi kuchapia kazi kuweza kuhakikisha kwamba familia yako inapata angalau chakula kipindi ambapo maisha yanazidi kuwa magumu katika taifa la Kenya. Ladies and gentlemen, reason number one as to why Rigathi Gachagua boycotted to welcome Ruto on Saturday morning, it's because of Kithure Kindiki and Kimani Ichung'wah attacking tweets. Kithure Kindiki na Kimani Ichung'wah waliweza kuachia jumbe ambazo ni za kuweza kumshambulia Rigathi Gachagua na maneno yake ya one man, one vote, one shilling. So Gachagua akaweza kuchukulia kwamba wale ambao wanampiga vita wanatumwa na kiongozi ambaye ni Rais William Ruto. Gachagua akaweza kuamua there is no way ataenda kuwakaribisha mtu mwenye ana organize watu wakuja kumtusi kwenye mitandao ya kijamii. Because ladies and gentlemen, tukianzia tweet yake Kimani Ichung'wah, Ichung'wah aliweza kuandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Script from exactly 6 years ago. Same tactics from social media to vernacular station heavy deployment. Same players, same ethnic mobilization card. We never bowed to the pressure then. We never battle, we were battle hardened as they escalated. They eventually deployed it against William Ruto, who prevailed to become president of Kenya against his heavy deployment of sanctioned from above. This one now is from below him. We are more experienced and will neither succumb to the ethnic card mobilization nor the inconsequential deployment of the same failed tactics on even the attempts to bludgeon us to worship an individual. That shall never happen. We are nobody's slaves. Our nation, our one nation, one flag, one people. Huyu Kimani Ichung'wah ana attack watu wangapi? Watatu kwa hii post, kama umeweza kuielewa. Mtu wa kwanza Raila Odinga, mtu wa pili Kimani Ichung'wah, yani Gachagua, mtu wa tatu Uhuru Kenyatta. Kimani Ichung'wah anatuambia kwamba miaka 6 ambayo iliweza kupita, Uhuru Kenyatta aliweza kuandaa kikosi kianze kutusi William Ruto kwa televisheni mpaka maredio, lakini hawakuweza kukata tamaa. Anatuambia kwamba sasa hivi hii pressure ambayo imeanza kutoka ya Gachagua kuhusiana na one man one vote ambayo wanasema kwamba ni ukabila, hawataweza kuipea wakati. Akaendelea na kutuambia kwamba this one now is from below him. Yaani Kimani Ichung'wah anamdunisha Rigathi Gachagua kwamba hii kelele ya Gachagua ni kelele kidogo kwa William Ruto. Alafu akaweza kuambia kwamba, akamalizia that shall never happen. Aha. Akaendelea kutuambia kwamba the attempts to bludgeon us to worship an individual. Anasema kwamba yeye hawezi akamwabudu, hawezi akasikiliza Gachagua wala hawezi akasikiliza Uhuru Kenyatta. Posti kama hii ndio iliweza kufanya mtu ambaye anaitwa Riggy G kukataa kuenda kumwelcome William Samoei Arap Ruto kutoka kwa uwanja wa ndege. Kithure Kindiki na yeye alikuja akaposti hivi, ladies and gentlemen, proponents of the one man one vote one mantra neither understand its implications for Kenya's future, nor today nor do they fathom its longer term impact on the parts of Kenya they purport will benefit from it.
The clinch is neither a scientific principle nor is an economic model of any stature. It is a mantra picked from casual banter and will fall flat when just opposed with the constitutional ideas and values upon which our nation is founded. Every part of Kenya is entitled to prosperity, not alone or at the expense of any other part of Kenya, but rather as part of the whole. The destiny and the success of Kenya is inextricably linked to the destiny and the success of each part of Kenya. One nation, one flag, one people. Kile ambacho Kimani Ichung'wah aliweza kuandika hiyo hashtag mahala ambapo Kithure Kindiki anamwambia Gachagua kwamba hii mambo yako ya one man one vote one shilling haiwezi kapita. Hii imeweza kuanguka pap ikiweza kulinganishwa na katiba ya Kenya. So Gachagua aliweza kuangalia hizi tweets mbili za Kimani Ichung'wah na Kithure Kindiki, akakataa kwenda kumwelcome William Ruto kwa sababu kipindi kingi unapata kwamba kipindi ambapo William Ruto anarejea hapa nchini unampata kwamba Kithure Kindiki anaelekea pale, Kimani Ichung'wah anaelekea pale. So maybe Gachagua aliweza kuangalia vizuri akasema kwamba I don't want to go and meet those guys wenye walikuwa wananichongoa usiku kucha. That is reason number one. Reason number two, ladies and gentlemen, maybe Rigathi Gachagua hakuweza kuambiwa kwamba Rais William Ruto anarudi nchini. Maybe Rigathi Gachagua hakuweza kuambiwa vizuri kwamba Rais William Ruto anarudi nchini mnamo siku ya Jumamosi. Because unajua William Ruto ni mtu mwenye mara unampata ametoka hapa nchini bila kuambia mtu yeyote. Mara unasikia ndio amerudi. Like now next week he is supposed to jet to Italy. Atatoka hapa nchini Kenya aende Italia. Gachagua maybe kutokana na huu ugomvi wa one man one vote one shilling ambao wanagombana na wandani wa William Ruto, hakuweza kuambiwa kwamba William Ruto anarudi hapa nchini, just to go and welcome him. That is reason number two. Reason number three, Rigathi Gachagua anajionyesha na kuonyesha Wakenya wazi kwamba ndani ya nyumba ya Kenya Kwanza mambo si mazuri. Nanielewa? Kipindi ambapo naibu rais ameweza kukataa kwenda kumkaribisha rais kuja katika taifa la Kenya, inaonyesha wazi kwamba ndani ya nyumba ya Kenya Kwanza mambo si mazuri. Na Gachagua alikuwa anataka kuweza kudhihirishia Wakenya kwamba siku yenye alikuwa anatoka Amerika niliweza kuboycott kwenda kumkaribisha, na siku yenye ameweza kutoka Egypt nimeweza kukosa kumkaribisha. So Wakenya mnapaswa kuweza kujua kwamba ndani ya Kenya Kwanza mambo si mazuri. Number 4, ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua na William Ruto mgawanyiko wao sasa umeweza kuonekana wazi kwamba upo, because kipindi ambapo Rigathi Gachagua na William Ruto walikuwa wanaelewana, kipindi kile hakukuwa na nyimwa ndege. William Ruto hata akirudi saa 6 usiku, saa 9 Gachagua yuko pale aweza kumwambia boss, welcome back to the country. But kipindi ambapo Rigathi Gachagua ana boycott kumkaribisha boss wake, ni ishara kwamba sasa hivi mgawanyiko wao ni wazi kwamba upo, na mgawanyiko huu umeweza kutokana na kile ambacho Rigathi Gachagua anaitisha one man one vote one shilling, kile ambacho umeweza kuona Kimani Ichung'wah, Kithure Kindiki wanapingana nacho. Mgawanyiko huu umeweza kutokana na Gachagua is call for Mount Kenya unity, but William Ruto and his allies are against. Mgawanyiko huu umeweza kutoka vilevile kutokana na siasa za Nairobi, mahala ambapo Sakaja mwenye anaungwa mkono na William Ruto na James Gakuya mwenye anaungwa mkono na Gachagua wanabishana, wanapimana nguvu, tuweze kuona ni nani ambaye ataweza kuongoza jimbo la Nairobi. Sakaja anamtusi Gachagua. So ni ishara kwamba mgawanyiko huu umeweza kuonekana wazi. Finally, ladies and gentlemen, kitu ambacho kimeweza kufanya Rigathi Gachagua kutoenda kumkaribisha William Ruto, it's because of government's WhatsApp group fight where it has emerged two groups. Group number one, MPs, all MPs from Rift Valley, and group number two, all MPs from Mount Kenya. They are questioning why Rigathi Gachagua is fighting William Ruto. Because kuna huyu mwenye anaitwa Gabriel Oguda aliweza kutuambia kwamba ameweza kusoma gazeti la Daily, la Saturday Nation na akaweza kuona kile ambacho kiko ndani. Gabriel Oguda akaweza kusema hivi, ladies and gentlemen, akaweza kutuambia hivi kidogo tu jinsi ambavyo unaona hapo. Gabriel Oguda akaweza kutuambia hivi, Saturday Nation also saying that UDA, anatuambia aje hivi, sio hivyo. Okay, hiyo ni ya kwanza. Ya pili ndio ile ambayo tunataka kuweza kuangazia. Wachana na hiyo ya kura, yenye tunataka kuangazia ndio hii inasema kwamba Saturday Nation are saying UDA MPs have been fighting in their various WhatsApp groups since Sylvanus Osoro sent out a post calling them for a parliamentary group PG meeting with President William Ruto at State House on Monday. Unasikia wamekuwa wakibishana hapa na pale, wanarushiana cheche za maneno baada ya Osoro, unajua Osoro ni chief whip, kuweza kuambia kwamba Bwana Ruto ameweza kuwahitaji upande wa State House. The beef is also ready for eating. The Rift Valley MPs separately convened their own private meeting on Wednesday, asking why majority of powerful committees in the National Assembly are chaired by MPs from Mount Kenya, and if nothing is done about it, they are going to tell Ruto that their people also want development na sio tafadhali. Unasikia hizi vita ambavyo vinaendelea ndani ya WhatsApp groups za serikali. Wabunge kutoka upande wa Rift Valley mnamo siku ya Jumatano wiki hii ambayo inaisha waliweza kuandaa mkutano wao, wakaongea gole hii chamuge missing, gole hii votumu, wakaweza kuambiana hivi, mbona unakuta kwamba kamati kubwa kubwa ndani ya serikali zinaongozwa ama ndani ya bunge zinaongozwa na wabunge kutoka upande wa Rift Valley, yani kutoka upande wa Mount Kenya. Kwa hivyo wakaweza kumwomba William Ruto kufanya jambo, asipofanya wataenda kuhitaji maendeleo. Sikiliza. Since then, two antagonistic camps have emerged in UDA WhatsApp groups. One camp composed of those asking why Rigathi Gachagua is making noise about one man, one vote, one shilling, yet his community is the major beneficiary of the Kenya Kwanza largesse. And another camp measuring their words for fear of saying bad things against Ruto and getting evicted from the groups by the club bouncers. Unasikia wanasema kwamba pameweza kuzuka grupu mbili. Grupu moja ni ile ambayo inauliza mbona Gachagua anapiga kelele kuhusiana na one man one vote one shilling. Grupu nyingine ni wale ambao wanachati kwa groups za WhatsApp but wanaogopa kuongea kwa sababu William Ruto huenda akawafukuza. Ikiendelea hivi, Ruto has now called for an urgent PG parliamentary group meeting to place Gachagua and all his enemies in one room to find out if they can still see eye to eye so that they can get the finance bill 2024 over the line before they are left to go beat each other like Kano rice thief. Unasema huyu anatumianga vichekesho kuweza kueleza kile ambacho ameweza kukizungumza. Kwa wale ambao mnaelewa Gabriel Oguda, mnaelewa jinsi ambavyo anaweka maneno yake ya kuweza kuwachangamsha Wakenya. Anatuambia kwamba William Ruto ameweza kuwaita sasa hawa kuwaweza kuwaweka kwa grupu moja ili kujaribu kuwaelewanisha, angalau kuweza kuona iwapo Kimani Ichung'wah, Kithure Kindiki Wanaweza wakaangaliana na Rigathi Gachagua. Na nielewa ladies and gentlemen. So vita ndani ya grupu ya serikali viliweza kusababisha hata Riggy G kukataa kuenda kumwelcome William Ruto, because in that group President Ruto and Riggy G, they are the main admins. Kama wao ndio main admins, mbona William Ruto yeye kama head of the state hakuweza kunyamazisha hizo vita ndani ya WhatsApp group? So Rigathi Gachagua aliweza kuangalia akasema kwamba maybe huyu mtu ndiye anachangia mpaka anapigwa vita, hakuna haja niende nimkaribishe. What is your take, ladies and gentlemen, because of Rigathi Gachagua boycotting to welcome William Ruto back to the country? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.